Wapi makofi kidogo, kwa sababu hata Daudi alimchezea Bwana mpaka mavazi kararuka. Kwa hivyo basi, kwanza kabisa kabla sijasema lolote, mimi najua iko watu wengi walikunywa maziwa ya Nyayo hapa, wako wengi. Naona warembo yangu hapa. Mzee mmoja akasema watoto wa kike wasomi. Akasomea Moi Girls, akaanzisha Moi Girls Kenya mzima. Moi Girls, Moi Girls, Moi Girls. Hata wengine wakaanza kusema ya kwamba Moi anapenda wanawake, nani hapendi? Na sasa kwa sababu ya muda, wacha nilete mtu mmoja atusalimie, Baba Raila Amolo Odinga. Nilete nisilete? Aya. Aya. Ada nyumba muyega. Muyega lingi. Mimi nimefurahi kweli kweli kufika hapa siku ya leo hapo Kalau Nyandarua. Najua kwamba mimi na Danyumba sisi hatuwezi kosana, kwa sababu kwanza kabisa baba yangu Jaramogi alikuwa rafiki kabisa ya yetu Mzee Jomo Kenyatta, ndio akafanya yeye akawa vice president wake. Nasema asante sana kwa hayo machache, wacha nilete His Excellency William Samoei Ruto atusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nyandarua sema salimia Bwana Yesu asifiwe. Ama namna gani my friend? Tuko sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba niko na furaha kufika hapa siku ya leo, na mimi najua ya kwamba hata deputy wangu yuko Nyandarua kupanda miti siku ya leo. Ama namna gani my friend? Na mimi nikasema ya kwamba hii kazi mpaka tufanye pamoja. Ama nyinyi mnataka tulalelale kwa barabara? Si tufanye hii kazi pamoja? Na mimi nataka niseme kwa sababu tuko na mambo ya Hustler Fund. Hata sasa CEO wetu saa ingine wanafundisha hii watu wanafinya *54#, hiyo pesa inaingia saa hii saa hii. Nyinyi mnataka mambo ya maandamano ama mnataka maendeleo? Mimi nawauliza nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mlipiga kura. Sasa nataka tusonge mbele na tufanye hii kazi pamoja, ama namna gani my friend? Ama mko na maneno mengine? Na mimi niko na Riggy G, na mnajua Riggy G ni mtu sharp sharp. Sasa yuko nyuma yangu hapa anaangalia angalia maneno kidogo kidogo, na mimi nasonga mbele, ama sio namna hiyo? Kwa hivyo nataka tuseme kwamba tukae pamoja, kwa sababu hata hii mambo ya Mungu naye ni mingi. Hata mimi naangalia radio, mimi nasema sasa huyu angesema ati anawachana na mtu ya kuuza kuku, si angewacha president. Sasa hii maneno bwana ni Mungu anapanga, ama namna gani my friend? Kwa hayo machache nataka niseme asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki. Mama.